Malengo ya serikali ni kuwahudumia wananchi, na maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona wananchi wanahudumiwa. Tunapowahudumia, nataka niwape siri tufanikiwe, tuwafikie wananchi. Twende kwa wananchi tukawasikilize, twende tukatatue shida zao. Hilo ni jukumu letu kama watumishi wa serikali. Na kwa bahati nzuri tuko kwenye sekta mbalimbali. Kuna mtu anadili na elimu tu, kuna mwingine anadili na afya pekee, mwingine anashughulikia barabara, mwingine anashughulikia kilimo. Hizo zile idara zile zilikuwa zinalenga kuhudumia kwa urahisi zaidi kwa wananchi. Ndugu zangu, watumishi wenzangu kwenye serikali, tulio wengi tunakaa sana maofisini, hatuendi kwenda kuwasikiza wananchi. Halafu majibu ya kutokwenda kwetu kwa wananchi tunayapata tunapotembelewa na kiongozi mkubwa, na tunayapata kwa kutumia mabango. Wanatafuta njia ya kupumulia kufikisha ujumbe, alafu kusoma ujumbe wenyewe ni shida huko kijijini ambako nyie mko kwenye halmashauri mngeweza kumaliza. Nataka niwakumbushe kuwatembelea wananchi. Twende vijijini, twende tukakutane nao, twende tuwasikilize changamoto zao. Wakati mwingine matatizo yao ni madogo dogo dogo, au kwa kuelewa kwamba tatizo langu ni hili akaeleza. Mwingine anaweza kueleza kitu ambacho hakielewi. Kwa wewe kama mtaalamu wa sekta hiyo, toa majibu. Hilo ndio jukumu letu na ni jukumu langu kuwakumbusha. Na kwa kuwa msimamo wa rais wetu ni kuwahudumia wananchi na anataka huduma hii itoe matokeo, tusipokwenda hakutakuwa na matokeo. Kwa hiyo watumishi wenzangu, kwenye mipango yetu ya kila siku tuhakikishe tunaenda vijijini. Na mimi nimetoa mwongozo kwamba zile siku 5 tunazokaa ofisini, Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini siku hizi tunaenda mpaka Jumamosi, kwa maana siku 6, siku 3 za kazi katika wiki tumieni kwenda field kukutana na hao wananchi, kuwasikiliza hao wananchi na kutatua matatizo yao. Yako ya papo kwa papo, yako ambayo utarudi sasa kuja kuratibu vizuri, alafu yapeleke. Na unaweza kupata eneo, tatizo la eneo hili, kumbe likakusaidia pia kuratibu na upande wa pili. Bila kwenda kwa wananchi hutajua haya. Kwa hiyo nimeelekeza toka nimeanza ziara yangu mkoa wa Katavi kwa wakuu wa wilaya, msimamie watumishi wa halmashauri zetu wanakwenda vijijini, kwa lojiki kwamba afisa elimu shughuli zake zote ziko vijijini ambako kuna shule za msingi na sekondari. Akienda atajua uwajibikaji wa watumishi wenzetu walio kwenye ngazi ile, kukutana na kamati za shule, kusikia malalamiko ya wananchi juu ya maendeleo ya shule yao. Haya yote yanapatikana vijijini. Kila sekta utaiona kazi zake ziko vijijini. Kilimo huko, afya huko, ujenzi wa barabara za kuunganisha kijiji kijiji huko. Hebu twende tukawasikilize.